Ni leo hii katika manispaa yetu ya Ubungo tumeweza kupokea ugeni kutoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara, Mtwara DC. Wametutembelea wakiwa ni waheshimiwa madiwani wote pamoja na viti maalum na wataalamu pamoja na wakuu wa idara katika kuja kujifunza ziara yao ya mafunzo katika manispaa yetu ya Ubungo. Tumewapokea vizuri katika ukumbi wa manispaa yetu ya Ubungo na tumeingia darasani na hatimaye lengo lililowaleta la kujifunza likatimia. Wameweza kujifunza mambo mbalimbali. Kwanza ni heshima kubwa sana kuona mkoa kama Mtwara, halmashauri ya Mtwara DC, kuiona manispaa ya Ubungo kwamba ni pale ambapo tunaweza kwenda kujifunza jambo, na kwa kweli kwa jambo ambalo wamejifunza. Tumeanza mafunzo, wamejifunza mambo mbalimbali yakiwa mambo ya mapato, yakiwa mambo ya asilimia 10, yakiwa mambo ya uwekezaji, yakiwa mambo ya upangishaji, maeneo ya wazi na maeneo mbalimbali ambayo walitaka ufafanuzi, lakini ikiwemo pia na utulivu wa baraza na mshikamano wa baraza hadi tunafanikiwa katika miradi yetu ya maendeleo.
Kwa jina naitwa Erica Epaphras Yegela, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Mtwara. Leo Halmashauri ya Wilaya Mtwara tumefanya ziara kwa waheshimiwa madiwani 27 na wakuu wa idara na vitengo. Kubwa zaidi ambalo tumekuja kujifunza katika manispaa ya Ubungo ni swala la ukusanyaji wa mapato na uwekezaji, kwa sababu sisi Halmashauri ya Wilaya Mtwara tuna maeneo mengi ya uwekezaji. Tuna eneo la kata ya Mayanga ambayo tuna eneo linaitwa Pemba Mvita, tuna zaidi ya ekari 5,000. Eneo hilo ni kwa ajili ya makazi, biashara na uwekezaji kwa upande wa viwanda. Tunakaribisha wawekezaji, lakini tukaona hapana, tuna ardhi kubwa, lakini namna bora ya kuitumia ni kutoka kama halmashauri ili kuweza kuweka mipango mizuri, na ndio mantiki kubwa ya ziara yetu. Kwa nini tumechagua Ubungo? Sababu Ubungo wana uwekezaji mkubwa. Tunaiona ile stendi ya Magufuli na inawaingizia mapato makubwa sana kutokana na taarifa ambazo tumezipokea. Lakini vile vile tutajifunza uwekezaji katika eneo letu la Ubungo ambayo zamani ilikuwa stendi ya zamani. Wenzetu wamewekeza mall supermarket ambayo hata sisi tukijiweka vizuri, wafanyabiashara wengi wataacha kuja Dar es Salaam, wataweza kuitumia Mtwara. Na Mtwara tuna fursa nyingi. Wafanyabiashara wanaweza kutumia usafiri wa ndege, usafiri wa bahari. Kwa hiyo kutokana na hizo fursa tulizokuwa nazo, tumeona ni vyema tuje tujifunze, na baada ya hapa tuweze kuona matokeo, na tutoke pale tulipo kwenye makusanyo ya bilioni 3.1 tuende zaidi, kwa sababu makusanyo hayo kwetu sisi tunayaona bado tunahitaji nguvu zaidi ya ziada, tujifunze zaidi ili tuweze kukusanya zaidi, tutoke tulipo na tupate maendeleo. Tunaona juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya ya Mtwara. Kwa kweli kama sisi watendaji lazima tuonyeshe kwamba tunaweza, na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na tunaahidi kazi inaendelea. Asanteni sana.